Akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Hapo patamu hapo.
Yes, ebwana, hali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute dada yetu hapa Aunty Lulu. Lengo kubwa la PTV Tanzania kumtafuta siku ya leo ni kuzungumza naye kuhusiana na ishu ambayo imetokea siku ya jana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bila shaka wengi mliona kwenye Insta story ya Diamond Platnumz, tuliona pale Diamond Platnumz aliweka ujumbe pale anasema kwamba sasa hivi yeye Diamond Platnumz na Zuchu wanaitana kaka na dada. Ndio kitu ambacho kilizua gumzo kweli kweli kwa mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba imekuwaje Zuchu na Diamond Platnumz wameamua kuja na mbinu hii ya kuitana kaka na dada. Ni kweli ama kuna jambo ambalo limejificha nyuma ya pazia linakuja kati yao, au labda Zuchu anakuja na ngoma au Diamond Platnumz anakuja na ngoma? Kwa hiyo nikaona nimtafute Aunty Lulu anazungumziaje baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba yeye na Zuchu wanaitana kaka na dada. Twende moja kwa moja tukapiga story na Aunty Lulu. Wengi mnamfahamu tambo zake kwenye Instagram, ni mwanadada ambaye ana mbwembwe nyingi sana. Yeye kwenye jema anazungumza, lakini kwenye baya anazungumza pia. Kwa hiyo twenzetu hapo tukapiga story nyingi sana ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Huu muziki una drama sana, ndio maana kama unataka kujua kama mimi nina kitu, ukikagua interview zangu zote za nyuma, hata kwako nishasemaga Zuchu na Diamond hakuna mahusiano. Unakumbuka nishakwambiaga? Yaani tafuta interview zako za nyuma wewe mwenyewe zirudie, nishakwambiaga Zuchu na Diamond hakuna mahusiano, ni kiki. Zuchu tunamjua anatembea na Mr. LG, anakaa na Mr. LG ndo bwana yake. Mimi kila mtu nilikuwa naambia hapa hakuna mapenzi na watu waachane nao, tatafuta njia ya kufanya nini ya kuzimia hiyo kiki. Si umeona? Kiko wapi?
Labda tufahamu huyo LG ni wa wapi?
LG mji producer Mr. LG kamrekodia Zuchu karibia nyimbo zote.
Hajawahi kujitokeza akajiweka wazi kwamba yeye ndo anapoa pale kwa Zuchu.
Sasa huwezi kufanya hivyo wakati vitu vipo kwenye mchongo ukiachika. Hapa saizi mji umekuwa mwingine. Kwa hiyo yani mashabiki wanatakiwa wajue kwamba kama nashabikia muziki, shabikia muziki, lakini acha kuwajua sana wasanii kwa sababu maisha yao mtandaoni sio maisha halisi. Zuchu na Diamond mimi nilikuwa najua ni kiki. Rayvanny sisi tushajuaga kabisa kwamba Rayvanny na Paula hamna nini. Unajua muziki wa kibongo umekuwa bila kiki huwezi kuenda, huwezi kubustika. Umeelewa? Lazima mtu ufanye kitu ufanye nini? Uende. Ndio walivyojiwekea hivyo wasanii. Lakini pia kumbe unaweza kufanya kitu bila hata kiki na kikafanya nini? Kikaenda.
Ukiangalia ukubwa wa Diamond Platnumz kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania na hivi vitu ambavyo anavifanya, msanii mkubwa na matukio kama haya, unadhani yanaleta picha gani kwa mashabiki zake?
Haikuwa kwa Diamond. Ukipima mizani yako ile utajua kwamba ilikuwa ni kumsupport Zuchu. Hiyo mimi siwezi kumlaumu. Hata wewe unaweza kufanya kitu kwa ajili ya kumsupport msanii wako. Ilikuwa yani, unajua mimi nasema hivi, Diamond ana akili ya biashara. Umeelewa? Kwa hiyo alijua tu kabisa akifanya hivi atamboost msanii wake Zuchu. Sasa huwezi kumweka Zuchu, ukamweka Zuchu Anjella, huwezi ukamkopea Anjella, ukamkopea Zuchu, ukamkopea Nandy. Yaani kuna utofauti mkubwa sana. Nandy ni mtu mwingine. Umeelewa? Huwezi ukamweka sio nani huyu nani Sarafina. Tuna wasanii ngapi wa kike? Kuna mwingine zaidi hapo? Ah, Ruby Maua Sama, Anjella, Zuchu. Huwezi ukaweka sawa. Namba moja mimi kwa msanii wa kike sasa nitamweka Nandy kwa sababu Nandy ni msanii ambaye anajitahidi, umeelewa? Na ana juhudi. Alafu msanii ambaye sasa anafanya vizuri nitamweka Zuchu. Hauwezi kumlinganisha msanii yote wa kike wa hapa Tanzania kwa sababu management yake imembrand vizuri. Sio kwamba anaimba sana, lakini management yake Diamond ana akili ya biashara. Kamtengeneza msanii wake kwa ajili ya biashara kwa sababu anajua sasa Zuchu atapata matangazo, atapata nini na yeye hela itaingia kwenye ofisi yake. Kwa hiyo huwezi kumuunganisha. Mimi na siwezi kumlaumu Diamond. Ilikuwa ni kitu cha kumsupport msanii wake kama msanii wake naye awe msanii mkubwa. Umeelewa?
Lakini nimeona kuna watu mbalimbali ambao wamemchana Diamond Platnumz, lakini pia kuna watu wengine ambao wamemchana Zuchu kwamba mbona mnafanya kiki za kitoto sana. Unadhani wale watu ambao wamemchana Diamond Platnumz wakamchana Zuchu kwamba haya ni mambo ya kitoto ambayo yanaletwa sasa kwenye mziki wa Bongo Flava, je, waliowachana hawako sawa kweli?
Wewe mtu akikuchana anakupunguzia nini? Unamchana Zuchu ambaye mwenzako anakula milo 7, 8, 9 anakula anachokitaka. Anaamua leo ale nini, avae nini, afanye nini?
Hizi ni hizi kiki ambazo wanazifanya.
Bila kiki mngemjua. Huyo Diamond bila kiki mngemjua. Huyo Harmonize bila kiki mngemjua. Mimi siwezi kumlaumu kuhusu kiki kwa sababu naamini alikuwa anamboost msanii wake. Mimi naamini alikuwa anamboost nini? Msanii wake. Queen Darleen sasa hivi yuko wapi? Mimi ukiongea sisi wasanii wa Wasafi na nitakutajia Mbosso nitakutajia na Zuchu, na msahau Queen Darleen na msahau Lavalava. At least hata Lavalava kuna muda namkumbuka, lakini Queen mpaka nasahau kwamba tuna msanii pale Wasafi wana msanii wa kike. Umeelewa? Kwa hiyo mimi narudi pale pale. Kama bosi ameamua kumbrand msanii wake kwa njia yoyote ambayo anahisi itamuingizia maslahi yake, kwake ni pongezi.
Wewe unaweza kumblandi mtu kwa kumshikashika mapaja nini?
Hichi ni kizazi gani unajua?
Kule kushikana shikana kule ndio kunaleta gumzo. Walikuwa wameshikana shikana sana.
Mimi ni mwigizaji, tunaigiza, tunashikana mapaja, tunakisiana, yule ni mwanaume wangu. Hiyo haizuii mimi nimesemaje? Watajua wenyewe. Mimi hapa nampongeza Diamond kwenye hilo.
Unadhani Diamond Platnumz kwa matukio haya ambayo anayafanya, huoni kwamba mziki wake utashuka?
Hivi jamani, unajua kwa vitu vinachekesha. Kuna msanii mwenye pesa Tanzania kama Diamond sasa hivi? Hata Diamond akitoka kwenye mziki atabaki kuwa na pesa na kufanya juu, kwa sababu ameshawekeza sehemu tofauti tofauti kama hivi wasanii, ana biashara zake, ana nini. Hata siku hajatrend yeye mtu hujapenda nyimbo yake utapenda nyimbo ya Zuchu. Hujapenda nyimbo ya Zuchu utapenda nyimbo ya Mbosso. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nashauriki sana watu wasipende kumchawia mtu. Haujui jana yake utajuaje kesho yake? Yaani mimi mbwa yoyote ambaye hajui jana yangu mimi hawezi kuiongelea kesho yangu brother.
Sasa mbwa nani sasa?
Yaani mimi naongelea kwa mbwa yoyote ambaye, yaani mbwa ni yule mtu ambaye anapenda kuongea vitu vya mtu ambaye yeye hamjui. Umeelewa? Unajua tukionana tu hivi juu juu tunachukulianaga poa kwenye maisha. Sawa? Lakini ni mtu ambaye hajui mimi jana yangu, hajui kesho yangu, au hajui nimewekeza nini kwetu, au nimefanya nini kwetu, hawezi kushusha. Kwa mtu ambaye hajui jana ya Diamond, hajui alilala wapi na mamake walikula wapi, akaa chumba cha shilingi ngapi, hawezi kumshusha. Mtu hajui jana ya Konde hawezi kumshusha. Mtu hajui kesho jana yako wewe hawezi kukushusha. Anayejua jana yako wewe na kesho yako wewe ndo anaweza kukushusha, ambaye ni Mungu peke yake. Mungu ndo anajua leo ya mtu, jana ya mtu, kesho ya mtu na kesho kutwa ya mtu. Umeelewa? Huyo ndo anaweza kumshusha mtu. Sio tu mbwa atokee tu kwa damu naenda kushuka. Unamjua? Mpaka amefika pale watu walisema ni Freemason. Mawazo ya kimaskini ni ndio wanasemaga Freemason. Mtu unapambana leo hii. Ulikuwa unakuja saluni kwangu unaona na saluni. Umekuja karibia kwenye biashara zangu karibia 4. Leo hii mtu aseme Lulu sijui Mungu ifanikiwe Lulu Freemason. Mimi nitakupenda wewe na baba yako. Yaani niambia mimi Freemason, hujui ninavyopambana, hujui ninavyofanya nini, napita wapi, naishi kwenye njia gani. Kwa hiyo kama mtu hajui kesho ya Diamond, atashuka yeye na maisha yake. Na naye kwambia Diamond atashuka, pengine anakaa chumba cha 50,000 babangu, au anakaa chumba na sebule 100,000, anamwambia Diamond atashuka. Utashuka wewe na ukoo wako wote, sisimizi za kwenu, wao ndo wachawi. Mimi simpendi mtu mchawi anaombea mafanikio ya mtu mabaya. Umeelewa? Diamond tunafahamu ndo msanii ambaye sasa anafanya kuwavutia, kuhamasisha na wasanii wengine wa kiume. Mfuate msanii wetu wa kiume kama atamwongea vibaya Diamond. Ukiacha ambao na mabifu ya kijinga kijinga, sio kila Konde kila nani. Hata muongee ubaya kwa sababu pia anafanya kuhamasisha vijana wengine waamini katika mziki, waamini katika mafanikio, kwa sababu tunaona vitu alivyofanya Diamond. Hata Konde na imani mwenyewe muoni kwake anatamani afike kama nani? Diamond. Umeelewa? Ni mtu ambaye anahamasisha na vijana wengine. Kwa hiyo mwezi msimseme mtu vibaya. Msemeni kwa mimi sio timu yake, siwezi kumshabikia Diamond, siwezi kupenda nyimbo zake, lakini ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Umesema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwenye muziki wake, lakini amekuwa akikosolewa sana, amekuwa pia akifungiwa nyimbo zake kwamba jamaa nyimbo na sample, ni mwanamuziki ambaye anakopi nyimbo za watu, ubunifu kwake umeisha. Ni maneno ambayo yamekuwa akisambaa kwenye mitandao kwamba Diamond Platnumz ubunifu umeisha. Na wewe unasema kwamba Diamond anafanya vizuri, huoni kwamba kidogo unawashangaza watu ambao wanampinga Diamond?
Jamani, duniani kuna kipya? Hamna ambaye hajakopi nyimbo ya mtu. Niambie msanii gani ambaye hajakopi nyimbo ya mtu? Msanii gani? Yaani wewe taja tu msanii hapa Tanzania ambaye hajai kopi kitu cha mtu. Afu ndo muuseme.
Lakini Diamond Platnumz amezidi kukopi nyimbo za watu.
Kwa sababu wengine huoni kopi zao, uongo. Pole sana brother. Mimi akopi asikopi kanizidi, I don't care. Akopi asikope ni msanii, atabaki kuwa msanii namba 1. Mtu mwenye matunda upigwa mawe. Yaani Diamond atabaki kuwa namba 1 kwa upande wake. Umeelewa? Mimi napendaga sana mafanikio ya Diamond kwa chochote kile. Umeelewa? Kwenye mafanikio atabaki kuwa namba 1, ujapokuwa kuna wengine wanakuja watatuwakilisha. Kwa msanii wa kike namweka Nandy atakuwa namba 1, basi nimefunga listi yangu.
Au sio? Sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba hii ni kiki ya Diamond Platnumz na Zuchu baada ya kutangaza kwamba sasa hivi wanaitana kaka na dada. Kwa mtazamo wako unadhani kwamba hii ni kiki ambayo wameamua kuja nayo, labda kuna ngoma wana mpango wa kuachia ngoma siku za karibu?
Mimi sijui, mimi sio timu Wasafi, unawezaje vitu vya Wasafi?
Inaweza kuwa ni kiki hii ambayo wameamua kuja nayo awamu hii.
Watakuwa wanafanya vizuri kucheza na mashabiki. Yaani mimi bado watakuwa wanafanya tu vizuri kucheza na mashabiki. Kwa sababu mashabiki wa Bongo hawaendi mpaka wabustiwe.
Yaani mashabiki wa Bongo ni watu ambao hawaendi mpaka wabustiwe. Ndio maana ukiangalia wasanii wengi wasijidanganye, hawana mashabiki wengi Tanzania, mashabiki ni wa nje. Yaani wasanii wengi wakubwa mashabiki zao ni wa nje, Tanzania ni wachache. Tanzania mara nyingi ni mashabiki ambao hata hawaeleweki. Hawaeleweki jinsia gani, hawaeleweki watu gani, hawaeleweki watu wa design gani.
Sawa. Diamond Platnumz unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Kwenye mafanikio kwenye muziki.
Kwenye muziki wake.
Hayo.
Unakuna kichwa au sio?
Watatu.
Diamond namba ngapi?
Tatu.
Labda namba moja ni nani?
Konde.
Kwa hiyo namba moja Konde Boy kwenye muziki wa Bongo Flava, namba mbili?
Namba mbili Mabantu.
Mabantu, wazee wa Deka. Okay. Namba tatu ndio Mwambino.
Namba tatu. Namba tatu Nasibu Abduli. Nasibu Nyange.
Nasibu Nyange. Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana dada yangu, ningependa umpe neno moja tu mwanadada Zuchu pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kutangaza kwamba sasa hivi wako dada na kaka. Neno moja kwao.
Wasanii wa Afrika wa Tanzania, Zuchu na Diamond. Nikiongelea bila unafiki, Zuchu ni msanii ambaye unafanya vizuri, sawa? Kwa sasa hivi ni mtu ambaye watu wanakufahamu, unaweza kujibrandi. Kwa mimi binafsi namwombea mafanikio, namwombea heri, ila kubwa kuliko Zuchu dada, acha ku-DM wanaume Instagram, kwa sababu ukiwa DM wanaweka status tunaziona.
Ngoja kwanza, Zuchu ana DM wanaume?
Yeah, akiona interview ataelewa nimemwongelea nani. Akiona interview atajua nimemwongelea nani. Aache tu ku-DM wa, yaani kwa level alipofikia anatakiwa atafute, sio atafute. Kama hivyo una ana DM, kuna mdananda mmoja yupo Zanzibar kam DM, anamjua huyu mkaka mwenyewe ni mdanganya daga na wazungu. Ni mshikaji wangu, mimi nashangaa naeka status Zuchu kwa DM, mkaka mzuri, mimi nakupenda sio nini. Hicho achane na hivyo, vitamshusha, atakuja kuwa kama Angela. Kitu kingine, Diamond Platnumz, mimi namtakia mafanikio mema.
Sawa, mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho dada yetu Aunty Lulu amezungumza kwenye microphone za PTV Tanzania. Bila shaka umesikia, umeona dada yetu hapa amemtetea Zuchu na Diamond Platnumz baada ya kusema kwamba sasa hivi wao ni kaka na dada. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana, au sio?
Akifa Diamond, akifa Diamond, sawa, kwenye Bongo Flava, Bongo Flava itakuwa imekufa kabisa.
Hapa patamu hapo.